Sawa.
Huyu ndo anasema
MC inakuwaje?
Master Nangani. Ah, bie sana.
Eh?
Bie sana.
Ah bwana.
Pepele pepele.
Ah ah.
Nimefurahi sana.
Ah ah. Hamna janja janja, shinda, acha maneno.
Nimefurahi sana. Ah, shinda.
Acha maneno.
Acha maneno ambao yani haieleweki na kichwa na mguu.
Ah ah.
Na machi ngumu.
Eh.
Wewe mpinzani wote wanataka matokeo. Alafu unaanza kuongelea vitu. Nikishinda nikienda robo nakuwa na point 39 kwenye level zile za international ambayo inakuwa ni point nyingi, nakuwa mtu ya tano, inakuwa historia haijaitokea, nakuwa timu ya kwanza Tanzania kukamata nafasi wa tano wa klabu bingwa Afrika. Hujashinda hata match, unaingia mwenye match. Shoot on target za Simba za leo kipindi ya kwanza ni nyingi kuliko shoot on target wa uto wa match nzima siku ya jana.
Eh. Ah ah, MC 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 bwana.
Ndio nakwambia MC ila sio MC Alger.
Ah ah ah.
MC Penzi.
Tupo hapa kwenye maeneo stage hapa.
Unasema?
MC ila sio MC Alger.
Kwa nini MC Alger wana nini?
MC
Tunafanya interview.
MC Alger wana nini?
Wanabala. MC Alger wameleta msiba. MC Alger wametuliza mji.
Tatu.
MC Alger amefanya watu sasa hivi wamelala, wametulia ndani.
Ah ah, watu wako kimya sasa hivi.
Watu wako kimya. Utaongea nini?
Eh?
Utaongea nini?
Eh.
Umeshindwa kufuzu hatua ya makundi, hatua ambayo Simba hata ikiwa mbovu tunafuzu mapema, wewe umeshindwa ingia hatua makundi.
Ah.
Utaongea nini?
Yaani wewe
Uko solo la nini? Kitu gani utaongea?
shinda mechi uende robo.
Shinda mechi na robo.
Acha maneno, shinda mechi
Tika tika kosolola solola. Shinda match, nenda robo, unashinda nyumbani, unashindwa kushinda nyumbani.
unyumbani. Mechi ya kwenda robo.
Mechi wa kwenda robo unashindwa.
Mechi ya kushika nafasi ya tano.
Unashindwa. Unasema eti, alafu unakala mwenye mitandao anasema tunamshukuru rais wetu kwa mafanikio ya hizi miaka mbili. Amesaidia timu yetu kuingia robo mwaka jana. Kweli
Eh, inakuwaje hii?
kweli, hatua nafasi ya tatu, hatua ya makundi ni mafanikio. Hatua ya tatu, nafasi ya tatu, hatua ya makundi, unaenda wapi? Si umetolewa?
Mm.
Kundi ina timu nne, zinaenda mbili, mbili zinatelemka.
Mm.
Unasema wewe eti mafanikio kushika nafasi ya tatu. Watu wanaremba sana, wanabembeleza. Umeshika nafasi ya tatu, umetoka na pointi wako 7, umetoka, umekaa pembeni.
Acha papalila.
Acha, hauna uwezo uwezi shindana mnyama, hauna mchezaji yoyote kulinganisha na Simba pale kwao.
Mtazame mnyama anafanya nini? Ah bwana.
Sinima Master Nangani.
Hata Kennedy Musonda.
Ken Musonda na mimi na hii kitambi ni bora kuliko yeye.
Eh. Eh. Ah bwana MC, acha bwana.
Kennedy Musonda na mimi na hii kitambi, mimi niko best kuliko yeye.
Eh. International player yule.
Mimi niko best kuliko yeye. Fata mtu ya uto sasa mfuate, alafu mwambie kwamba Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri. Dirisha ndogo ingekuwa haijafungwa, ilikuwa bye bye.
Ah bwana.
Ilikuwa bye bye.
Kwa nini iwe bye bye?
Mchezaji gani? Kila mtu jana anatoka.
Ametoka Zambia yule.
Sasa ndo angalie, kila mtu jana mchezaji anayetoka anamlalamikia Musonda, anamlalamikia Pacome, anakala sana mguu, anamlalamikia Dube. Manake nini? Wenzetu timu yao ili wakamate ushindi wanategemea performance ya mchezaji mmoja. Simba ili tupate ushindi tunategemea performance ya timu nzima. Leo ukiweka kwa 10, ukisema uweke kwa namba, Simba leo mchezaji ambaye alikuwa na namba ndogo ni 7 ya 10.
Saba?
Ya 10.
Ah MC.
Lakini nani kama
Lakini wanasema wanarudisha nguvu kwenye ligi kuu na CRDB Federation.
yani nasema hivi, hiyo nguvu wanairudisha ilipotelea.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Nataka nikwambie katika ligi ya mabingwa na ligi ya shirikisho hakuna kundi ilikuwa nyepesi katika hizo michuano zote kama kundi ambao walikuwa wenyewe.
Ah bwana.
Ndio nakwambia.
Ah.
Hamuna kundi ilikuwa nyepesi.
Eh.
Timu ambayo kidogo ilikuwa kali ni wale MC Alger.
Wengine wote wepesi.
Wengine wote walikuwa wepesi. Kama uamini, siku makundi inapangwa, walishangilia wakushangilia, hawakupiga kelele, hawakupiga kelele.
Al Hilal walishangilia.
Mwisho wa siku wameenda wajaenda.
Hawajaenda.
Sasa kama kundi nyepesi wameshindwa vuka, kitu gani ambayo itawavusha? Kama sio labda itokee nafasi ya upendeleo. Uko naona Al Hilal ni timu nyepesi.
Eh.
Hatua hii ya wa makundi mara ya mwisho kuingia robo finali mwaka 2015, mwaka 10 ambayo imepita ndio ameingia robo finali. TP Mazembe sasa ndio anajiunga, ndio anaunda timu. Al Hilal wale tena sio tu kitu gani, wakimbizi wale hawana nchi, wale wanatoka kambi ya wakimbizi ndio wanaenda kucheza mpira. Ile timu wameshindwa kamata ushindi, utalinganisha na sisi?
Bwana MC, mimi nikushukuru sana.
Unalinganisha na wewe ambaye unao uwanja mzuri, mashabiki wanajala uwanjani, una amani wa kutosha, una support ya goli ya mama na uendi.
Amani ipo. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Messi.
Shukuru sana.